Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, ni wakati mwingine tunakutana tena katika mazungumzo yetu kama ambavyo ilivyo ada yetu. Jina langu ni Shaban Mwinyi Kayoka, msimulizi wako katika siku hii ya leo. Leo hii tunachoweza kuzungumza ni swala moja tu ambalo limekuwa kero sana miaka baada ya miaka, lakini bahati mbaya ni kwamba watu hawabadiliki. Hawabadiliki kwa maana ya kuchukua hatua za kuachana na yale mambo ambayo sio mazuri na kuingia katika mambo ambayo ni mazuri. Jambo hili ambalo limekuwa kero zaidi ni swala la kudhulumu mali za watu ambao wamefariki dunia. Sasa hili limesababisha baadhi ya watu wanapoona ndugu yao wamefariki, basi wao ndo wanatumia nafasi ile kuweza kuchukua zile mali za wale ndugu ambao wamefariki na kuzitumia wao kinyume na utaratibu. Nasema kinyume na utaratibu kwa sababu kiutaratibu mtu anapofariki dunia kuna watu mahususi ambao wameachiwa zile mali, kwa maana wao ndo warithi wake, wanastahili kuchukua zile mali waweze kurithi. Lakini bahati mbaya sana huwa wanaibuka watu ambao sijui ni waite mchwa, sijui niite siafu au niwaiteje, ambao wao kazi yao ni kuharibu kila ambacho marehemu alikuwa amekiacha. Wengine wanakwenda mbali zaidi, kama kuna kitu alimpa marehemu, basi atahakikisha atakapofariki tu yule mtu, basi yeye atahakikisha amekichukua. Wako watu ambao wamepewa nyumba lakini aliyetoa nyumba alipofariki, basi wamenyang'anywa wale ambao walikuwa wameachiwa. Sasa tujaribu kuwa na huruma. Ndugu yako anapoacha mali, basi jitahidi wale ambao wamewaachia waweze kupata haki zao. Viko vitoto vidogo maskini ambavyo unakuta kingine kimeachwa yatima, kina miaka 5, 4, 2, na kuna kesi nyingi sana za mifano ambazo zinaonyesha wana ndugu walivyochukua mali na kuwadhulumu wale ambao walistahili haki yao, watoto au wajane, na kuharibu kabisa mustakabali wa maisha yao. Wako watoto ambao walikuwa wakisomeshwa katika shule ambazo zina ada kubwa kubwa, lakini walipofariki wazazi wao kila kitu kimeharibika. Si kwamba hao ndugu walioachiwa wasingeweza kuwasomesha, wangeweza, isipokuwa walichokuwa wamefanya sasa ni kujitazama wao na wala si wale wake au mke wa marehemu. Haya mambo yamekuwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, hili jambo linasababishwa na uvivu au tuseme uzembe wa kazi. Mtu unakuta ndugu yake fulani ana uwezo, badala naye aweze kujishughulisha, afanye kazi kwa bidii na maarifa, anasubiri tu kaka yupo nitapata, baba yupo nitapata, mjomba yupo nitapata, shangazi yupo nitapata, vitu kama hivi. Sasa inafika mahali yale maisha ya kubweteka, anapotokea yule ambaye mwenye mali amefariki, basi kinachotokea ni kwamba huyu anaona sasa ndo amepata fursa yeye aweze kutumia vile vitu kinyume na utaratibu. Wanafanya dhuluma, wanadhulumu malaika wa watu. Naita malaika kwa maana watoto wadogo, kwa maana wanakuwa wadogo hawana dhambi. Sasa hawa ndo ambao wanadhulumiwa, wanadhulumiwa haki zao, wanadhulumiwa mali zao, wanadhulumiwa kila kitu ambacho kinastahili. Wengine walikuwa wanasoma kama nilivyosema, shule nzuri, wanarudishwa kwenye shule za kawaida. Wengine walikuwa wanasoma hizo za shule za kawaida, lakini mahitaji yao hawapati tena kwa sababu kuna mtu amekata mrija wa zile mali, anazitumia ovyo, hajui namna ambavyo zilipatikana, yeye anatumia ovyo. Ziko familia nyingine ambao wanakwenda mbali zaidi. Mathalan, baba yao ameacha mali, nyumba, magari na vitu kama hivi. Sasa anapokuwa amefariki dunia, wao wanakaa kikao, si kwa ajili ya kuendeleza zile mali na kupata msimamizi sahihi. Kinachotokea ni kwamba wanataka kuuza zile mali, halafu wenyewe wanasema kila mtu afe na chake. Kwamba tuuze bwana, mimi nichukue changu na wewe chukue chako tuondoke. Kuna cha kwako pale? Uliweka kitu gani? Unajua thamani ya vile vitu vilikopatikana? Unajua mwenye mali yake aliumia kiasi gani mpaka kupata mali zile? Hivi ni vitu vya kujiuliza. Mtu yeyote mwenye busara hawezi kugombea mali za marehemu. Unagombea laana, unagombea vitu ambavyo yani haukutakiwa kuvigombea. Vitu vinakwenda kwa utaratibu. Kama kuna watu wanaostahili kisheria, wapate wanaostahili kisheria. Wanaostahili kisheria watakapopata, wewe ikitokea watu wamekuhurumia, basi utapata. Kwa nini na wewe usitafute vya kwako? Badala ya kusubiri mtu amefariki, wewe ndo utapanye mali za watu, ukombe, ufukie kwenye tumbo lako na unakula moto, ndugu yangu. Hivi sio vitu vya kuvifurahia. Sasa haya, wako watu ambao wanauza makazi yao wanakwenda kupanga. Yaani mtu anauza nyumba yake kwa sababu hii ilikuwa nyumba ya baba, tuuze tuuze tuuze. Wanauza, anapata haya basi poa, umepata milioni 30 20. Wametumia zote, zimekwisha, anarudi kupanga. Watu wanataka wawe na magari ghafla, watu wanataka si wawe na majumba ghafla, kitu ambacho hakiwezekani. Wanapochukua zile pesa ni starehe, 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 starehe. Kuna kesi nyingi ambazo tunazifahamu ambazo haina haja hata kuzielezea. Kwa nini uishi kizembe? Lakini je, umemfikiria mwanao? Mwanao ambaye bado mdogo anakutazama wewe mzazi wake. Anaona namna ambavyo wewe unatapanya mali za marehemu babako, namna ambavyo unaharibu mali za marehemu mama yako, namna ambavyo unaharibu mali za marehemu kaka yako au dada yako. Anakutazama wewe. Kesho itakuwaje? Hivi ufikiri kwamba na yeye kesho atakuwa kama wewe? Manake wanasema mwana abebwapo utazama kichogo cha mamaye. Mamaye ni pamoja na wewe babaye, kwa maana kwamba anakutazama wewe, mwenendo wako, anaishi kama wewe. Kwa sababu inajulikana mtoto anafuata kwamba mwanaume mwenye nguvu duniani ni baba yake na mwanamke mzuri duniani ni mama yake. Sasa anafuata mwenendo wako. Kwa hiyo kama unapotea unakwenda vibaya, naye anaona ndio mwenendo sahihi, kwa sababu anajifunza kwako wewe. Sasa ifike mahali tuache kudhulumiana, kung'ang'aniana vitu vya watu ambao wamefariki. Tuwaachie wanaostahili kuvipata. Wanaostahili kuvipata ndio wavipate. Using'ang'anie mali za marehemu. Mali za marehemu hazitokufaa chochote, kwa sababu hukuzitafuta wewe, na namna alivyoteseka yeye sivyo utakavyoteseka wewe. Utaishia kuharibu tu. Lakini pia wako wengine ambao wanaaminiwa, bwana wewe ndio tumekupa usimamizi, lakini wanachofanya wao tena, ameaminiwa na familia nzima, tena naye anaharibu, anavuruga, ili mradi tu yeye ndo awe yeye, apate yeye, apate yeye, apate yeye. Kwa nini unakusanya mali tu, unarundika mali? Unafikiri zitakufaa nini? Haya, leo umekuwa umepata hivyo vitu vyote, kesho kesho kutwa umeondoka duniani, umenufaika na nini? Tuwe makini, vitu vya marehemu si vya kuvigombea hata kidogo. Vikikufikia ukiambiwa hachukua, basi chukua kwa moyo mkunjufu, furahia, umepewa zawadi. Lakini sio kung'ang'ania, sio kulilia, sio kugombea. Watu wanaenda mpaka kwa waganga jamaa. Wanakwenda kwa waganga ili wapate zile mali ziwe zao. Wanapambana, wengine wanapigana ili wapate. Si utafute vyako, tafuta vyako. Mambo kung'ang'ania, kulilia, kugombea mali za marehemu yamepitwa na wakati. Tubadilike, tujifunze. Ukiona huyu alikuwa na vitu vizuri vinavutia, tafuta vya kwako na wewe, ili watoto wako wajivunie, baba yetu alikuwa mpiganaji, amefanikiwa kupata 1, 2, 3. Watakuheshimu hata watu. Lakini leo hii mtu mzima una akili zako timamu, watu wanakuita hata kwenye ushauri, eti oh, tuuze kila mtu achukue cha kwake. We, una akili nzuri? Badilika, badilika, pambana na vitu vyako wewe. Yule alipambana, alimwaga damu, machozi, jasho, akafika mahali akajenga. Wewe kwa nini usifanye hivyo? Kwani mmetofautiana nini? Na wewe si binadamu kama yeye? Watu wote tulikuja watupu duniani, lakini mali tumezikuta hapa. Maanake pambana upate kihalali wewe. Usidhulumu watu kwa sababu una uwezo wa kudhulumu. Usigombee mali za mtu kwa sababu wewe una nguvu ya kugombea. Tubadilike, kwa sababu bila kubadilika haya mambo yatakuwa mabaya zaidi. Tunachuma moto, tunachuma laana. Mtu unafika mahali baadaye maisha yako yanavurugika, oh, nimerogwa, nimerogwa. Kumbe umekula mali za watu, umedhulumu. Na mtu ambaye anadhulumiwa huwa halali usingizi, anakuombea dua baya. Maombi mabaya anakufanyia kiasi kwamba wewe unafika mahali kila kitu unachofanya ni laana, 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 laana. Nini sababu? Kugombea vitu vya watu. Tutafute vya kwetu, tafuta vya kwako mwenyewe. Utakapotafuta mali zako mwenyewe utakuwa huru, utazionea uchungu. Lakini za kutaka kuchukua za watu za ovyo na nini, sio vizuri. Kuna watu wamehangaikia bwana, wewe usitake kuchukua kirahisi. Pambana kwa jasho lako, vuja jasho, familia yako itakupenda, watu watakupenda, maisha yako yatanyooka, mali zako zitakuwa na baraka. Lakini sio mali za kung'ang'ania, mali za kugombea, mali za kudhulumu, za kuiendea kwa waganga eti upate wewe tu ndo msimamizi, ndo uwe wewe, upambane wewe. Ni vitu ambavyo havifai hata kidogo. Tuache dhuluma na mali za watu, tutafute vyetu. Basi leo nimetaka kukufikishia ujumbe huu.
Tutakutana wakati mwingine katika mazungumzo yetu hapa studio za Simulizi za Mwanaupwa. Mpaka kufikia hapa ni kuage na nikushukuru sana kwa kuendelea kututazama. Endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike channel yetu ya Simulizi za Mwanaupwa. Kila la heri. Kwa mawasiliano zaidi namba hiyo hapo chini, utaweza kutucheki, uweze kutuambia tuongelee nini. Maanake wakati mwingine nyinyi wanajamii ndio ambao mnaona vitu zaidi, utaweza kutushauri tuzungumze jambo fulani na kwa misingi ipi au kwa njia zipi, itafurahisha sana. Kila la heri mpaka wakati mwingine. Jina langu ni Shabani Mwenye Kayoka au Mwanaupwa. Bye.